Ndugu zangu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, Alhamisi tarehe 16 ya mwezi Machi 2023, juma la tatu la Kwaresma, mwaka A wa Kanisa, ambapo masomo yetu yanatueleza juu ya umuhimu wa imani na utii kwa Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya 23 hadi 28, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi 23. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, maneno haya yaliyotumika katika dhamira yetu ya leo si mageni sana kwetu. Imani na utii kwa Mungu. Kadiri ya waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza, imani inaelezwa kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani mwanadamu humpa Mungu kikamilifu akili yake na utashi wake, kama turejeavyo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 143. Kuhusu utii, tunaweza kusema kuwa ni hali ya kukubali kufanya maelekezo au maagizo tunayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yetu. Kutii ni kujiweka kwa hiari chini ya neno lililosikilizwa kwa sababu ukweli wake umethibitishwa na Mungu aliye ukweli wenyewe. Imani na utii kwa Mungu hulenga katika kumfaidia mwanadamu na kumpatia wokovu, na kinyume chake ni hasara. Somo la kwanza linatuonesha jinsi Mungu anavyonena na watu wake kupitia kinywa cha nabii Yeremia, akiwasihi kusikiliza sauti yake, waenende katika njia zake ili wapate kufanikiwa. Yeremia anatangaza kwamba wana wa Yuda wamekuwa wakaidi kuliko hata walivyokuwa babu zao. Wao wamezidisha, hawasikii chochote wanachoambiwa. Hivyo wanakosa utii kwa kufanya shingo yao kuwa ngumu. Msemo huu tunaona ukitumiwa kwa kawaida katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na katika Yeremia, ukiwa na maana sawa na ugumu wa mioyo.
Hali hii hufanya watu kukosa utii wa ndani pamoja na imani kwa Mungu, kwani ni kweli kwamba matendo ya nje hayana maana mpaka yawe yanasababishwa na ibada ya mioyo. Na katika Injili tunasikia habari za Yesu akifanya muujiza wa kutoa pepo bubu. Kutokana na muujiza huo, makutano wanastaajabu juu ya ukuu ule wa Mungu. Hata hivyo, wengine wao wanakosa imani na kusemezana kwamba anafanya hivyo kwa nguvu ya Beelzebuli, yaani Mungu Baali au mkuu wa mashetani. Kwa kukosa imani kwa Mungu, Wayahudi wanakuwa wakaidi na kwa kiburi kilichokithiri wanadiriki kumjaribu Yesu wakitaka ishara itokayo mbinguni kama uthibitisho wa yale yanayotendeka. Yesu hali akijua mawazo yao, anasema kwamba ukweli halisi ni kuwa shetani anapinduliwa na mmoja mwenye nguvu zaidi yake. Yesu anatoa pepo kwa kidole cha Mungu, neno ambalo lategemea Zaburi ya 8 aya ya 3 na hasa katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 aya ya 19. Pia tukitazama pamoja simulizi hili na simulizi la mwinjili Mathayo sura ya 12 aya 28, twaona kwamba kidole cha Mungu kadiri ya wainjili hawa ni Roho Mtakatifu. Hivyo Yesu anatoa pepo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na si kwa Beelzebuli. Ndugu zangu, kukosa utii na imani kwa Mungu kwaleta hasara kubwa katika maisha yetu ya kila siku, kwani ndicho chanzo cha wivu, kiburi na chuki kama tunavyoelezwa katika masomo yetu na hasa katika Injili. Mungu anaendelea kuzungumza nasi katika wateule wake mbalimbali na hata kupitia kwa wazazi, walezi na jamaa zetu. Tukishindwa kuwa watiifu na waaminifu, hakika twajifungia baraka nyingi na kujiletea hasara kubwa maishani. Tukishaanza kuonyesha kiburi na kukosa unyenyekevu, ndio mwanzo wa kila kitu kuharibika. Matokeo yake ni asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ninawaalika katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunapotafakari kwa undani zaidi safari ya ukombozi wetu, tumwalike Mungu achukue nafasi ndani ya maisha yetu. Tujenge moyo wa imani na utii, hasa utii unaotokana na upendo. Tusiifanye mioyo yetu kuwa migumu, kama mzaburi wa leo anavyotualika katika wimbo wa katikati kwamba tusiwe kama wazee wetu kule Meriba, ambao walionesha ukaidi na kukataa kuisikia sauti ya Bwana kwa hasira ya Mungu, kwani hasira ya Mungu iliwawakia hata wasiweze kuifikia nchi ya ahadi. Na hii ndiyo hasara ya ukaidi na kukosa utii kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Pamphilius Ephraim Mikilo kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.